Hivi lengo la Mungu ni nini kwa mwanadamu? Lengo la Mungu ni nini kwa mwanadamu? Tangu mwanzo unaona anamuumba mtu kwa mfano wake, mtu anaasi, anaanza kumtafuta, anaweka kizazi, anaweka ahadi kwa Ibrahimu kwamba atazaa watoto kama mchanga wa bahari. Mara baada ya hapo tena inatokea vya kutokea, dunia mara imeangamia. Wakati wa Lutu, wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa Nuhu. Lakini baadaye analeta manabii, anazaliwa Yesu. Mungu anaweka mpango wa kumrudisha mwanadamu. Mungu katika mipango yake yote hiyo ya kumrudisha mwanadamu awe na uungu, aishi katika ule uungu, anaweka sheria 10 au amri 10. Naona zile amri, sijui usiue, usizini, usiibe, usitamani mali ya jirani yako, waheshimu baba yako na mama yako. Zote hizo Mungu anataka mwanadamu aweje. Na sehemu amesema kwamba tukue hata kufikia kimo cha Kristo. Tunafikaje sasa? Tunafikaje tukiwa hivi hivi? Nataka tukue tufikie kimo cha Kristo. Kumbe lengo la Mungu kuweka sheria, kufanya kila jambo, kufanya anayofanya yote, anataka sisi wanadamu, sisi kwa sisi, uhusiano wetu uwe thabiti, uhusiano wetu uimarike, uhusiano wetu uwe katika upendo, uhusiano wetu uwe katika uaminifu, uhusiano wetu uwe katika utu wema. Yaani lengo la Mungu kutupanga kwa njia hii, kutuletea Yesu, kutuletea mitume, kuleta dini, fanyaje, yote anayoyafanya ni upendo kwetu, kuona sisi wanadamu, sisi kwa sisi tunatendeana vizuri, tunatendeana katika usawa kama yeye Mungu mpango wake ulivyokuwa. Ndio maana akasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtaongezewa. Yaani maana yake tafuteni kuwa na uungu ndani yenu, kuongozwa na uungu ndani yetu. Tukishaongozwa na uungu ndani yetu, na mengine yote tutaongezewa. Lakini sisi wanadamu hatuelewi kutafuta ufalme wa Mungu. Ukiongozwa na ufalme wa Mungu, baina yetu tutakuwa na upendo, tutakuwa na uaminifu, tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani, tutakuwa na uvumilivu, hakutakuwa na husuda, hakutakuwa na fitina. Kwa hiyo Mungu anatamani kila siku, anatamani mambo yabadilike, sisi wanadamu tubadilike, tuishi katika uhusiano wetu na Mungu kama mwanzo ilivyokuwa. Mpaka anaweka kwa